Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi kulillah, amma ba'd. Kama ambavyo huwa nasema, tangulia kusema kama mabwana wawili huwa wananipa shida sana kusema baba yao Sheikh Ismail na Sheikh Ndaki, lakini leo mzee wa bahati wameniwangia.
Kwa hiyo nitasema kile ambacho wao walichosema. Nimeleta karatasi mbili. Ile karatasi kubwa ni jibu. Sheikh Ndaki amesema kuna mambo yako wewe kama huyajui ni umazuazua wako, kwa sababu ya umazuazua. Kuna mambo huwa yapo, na nimejaribu kuleta darasa hili kujibu. Sheikh Sururu, ukiulizwa ni kwa nini unapomaliza swala ya fardhi unamswalia Mtume Muhammad, hili ni jibu kwa maimamu, mtakuwa na jibu. Kuna karatasi ndogo na kubwa, tumegawa mbili. Ile ya kwanza nasikia kwa wale ambao mmepata ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, la yaqil ahadukum nafsahu. Tumepaona la yaqil ahadukum nafsahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema isitokee kwa yoyote kati yenu akaamua kujidharau yeye mwenyewe. Isitokee kwa yoyote kati yenu kujidharau. Niliuliza juzi pale kutoka kwa Sheikh Mahmud pale, ni nani kati yetu anataka kudharauliwa? Nani? Yupo? Yupo? Sasa kama hutaki kudharauliwa, wewe ndio unataka kujidharau mwenyewe? Haiwezekani. Sasa sikilizeni basi vizuri. Na watu wanapiga kelele, Sungusungu bwana, kazi yake ni kachachu. Unajua kachachu? Mtu akifanya jambo ile lazima akosoe. Sisi hatukosoi mazuri, tunakosoa mabaya. La yaqil ahadukum nafsahu. Qalu, wakafanyaje? Wanani waliosema? Masahaba. Walisemaje? Twende pamoja. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Alafu ni vipi mtu anaweza kujidharau mwenyewe? Yaani masahaba wanashangaa. Sasa unasema tusidharau, inawezekanaje mtu akajidharau yeye mwenyewe? Ndiyo maana tunasema tupate muda wa kuambiana haya. Qala, nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anawaambia kujidharau mtu ni kufanyaje? Mtu kujidharau ni kufanyaje? Anasema ya ni mtu kuona anna alaihi maqalan, limetokea akiwa yupo jambo la hovyo.
Sungusungu we.
Tuko pamoja? Kujidharau mtu ya ni mtu kathibitisha kuona anna alaihi maqala, mbele yake limefanywa jambo la hovyo ambalo sheria inalikataa. Alafu thumma.
Thumma la yaqulu fihi, alafu yeye akaminya asilisemee jambo hilo. Jamani, mpo mpopo, sio mpopo. Thumma la yaqulu fihi, halafu yeye akaamua kuminya. Itatokea nini sasa? Jambo la hatari sana, tuwe tunafahamiana. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, wapi? Yauma alqiyama. Huyo mtu ambaye jambo la hovyo limefanywa akiwepo, halafu akafanyaje? Akaminya, Mwenyezi Mungu atamsimamisha siku ya Kiyama. Tambia Sheikh Ismail, pita hapa. Halafu Mwenyezi Mungu amwambia, ma manaka antakula fi kadha wa kadha. Hebu nijibu. Sheikh Ndaki ndio unaitwa pale. Na hivi umekuja na mkeo leo, na mkeo anashuhudia kumbe mume wangu alikuwa mawaidha afu anaminya mambo ya. Jamani tupo. Haya ndio ya kuambiana haya. Hebu nieleze jicha, uliona jambo fulani la hovyo linafanywa mbele yako na ukawa unajua kama hili jambo la hovyo, alafu ukamia. Niambie ni jambo gani lilikuzuia usirekebishe? Atakuwa na jibu au atakosa?
Atajibu.
Atakuwa na jibu au atakosa?
Atajibu.
Atajibu. Kumjibu nani?
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Tobole jambo, tobole jambo.
Fayaqulu, atamjibu Mwenyezi Mungu. Atajibu kilichomfanya asikataze ni nini? Khashyata nasa. Mimi bana pale nilimwogopa shekhe wa wilaya atantoa kuwa imamu. Jamani, haya ni maneno ya nani? Ya Mtume. Mimi unajua nilikuwa namuogopa fulani, sasa Mwenyezi Mungu huyu fulani si ndio unajua tena. Fayakulu, Mwenyezi Mungu atamwambia tena, faiyaya faiyaya, ataambia mimi ndo nilikuwa na haki ya kufanyaje? Ya kuogopa, sio huyo unayemsema wewe. Yaani unaogopa nzugwe duniani, alafu kende ukapambana na nzugwe wapi? Ya Allah kiyama. Muhammad anasema ni nini hiyo? Huo ni umazwazwa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sisi tunaposimama likafanywa jambo la hovyo tukalizuia, tunatahadhari mambo mangapi? La kwanza, jamani, tuko hapo mmesahau. La kwanza, tusiwe tumejidharau. Sasa mimi sitaki kujidharau. Bora unidharau wewe, mimi sikubali. Lakini kubwa lao waqifuhum innahum mas'ulun. Hebu wasimamishe fulani na fulani niwapige maswali hapa. Unafikiria siku ya kiyama anayekuhoji ni Mwenyezi Mungu anakuhoji? Anapita mtume hapo anaingia. Sheikh Ismail, mtume ataingia. Mtume ataingia, alikuwa msemaji wa wangu naingia. Mungu amekasirika, mtume anaingia. Mitume wenyewe kiyama watahanji.
Watamwendea Adam, njoo tuombee. Adam atasema je, mnafanya mchezo leo, nakuja kuomba mimi mwenyewe kuna masala Mungu ataniuliza. Hebu nendeni kwa Nuhu. Tena kwa Nuhu sasa, leo hapatoshi. Mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu alishanifokea duniani huko. Watakwenda mpaka sasa nendeni kwa Muhammad. Huyo ndio sehemu yake. Sasa eti wanamwendea Mtume alafu anakuta Mungu ndo anakuhoji. Mtume anaingiaje hapo? Kwa tuangalie hayo huwa ni mambo ya msingi sana eh. Man raa minkum munkara, na Mtume sasa tena Mtume akija anakuta Mungu anakuhoji, atakuuliza ukusikia mimi nishatoa hadithi, ukisikia hadithi au Mtume hawezi kuhoji. Unajua kuna ile huwa inakuwa eti mama yako anakuchapa, alafu anakuja baba yako anakuta unachapa, hajajua unachapiwa nini, anasema mbona mchapa, halafu baadaye anajua sababu unayochapiwa ni ya msingi. Baba anafanyaje? Anaongeza naye. Sasa Mwenyezi Mungu atakuwa anakuhoji, alafu mtume kama haelewi, mbona huyu anahojiwa? Alafu anagundua kumbe huyo jamaa anahojiwa kwa sababu aliona mambo ya hovyo, alafu akaamua. Alafu na mtume anakwambia hivi wewe ni hivi kusikia hadithi yangu man raa minkum munkara ukuisikia. Sasa Mungu na mtume wote unaponyekea kuonana zabani. Kwa hiyo hii ninapoza joto, ninapoza joto la watu kusema sungusungu bana ni kachachu. Tukifanya jambo tufanye jambo lililo zuri. Baada ya hilo, kabla ya karatasi ya mwisho, naomba tusome Ayatul Kursi, tuwaombee wale ambao ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi. Tuwaombee wale wenye kuziandaa maulidi hizi.
Inshallah.
Unajua wale wanaoandaa maulidi kama hii wamefutiwa madhambi. Yaani mtu anaposababisha Mtume swalla kuswaliwa, yule anayekuwa anasababisha Mtume swalla aswaliwe huwa anafutiwa madhambi, halafu baadaye wale walioweka nia ya kumswalia Mtume na wao ndio wanafanyaje? Madhambi ya siku nzima, masaa 24. Hitaji kitabu nitakwambia.
Tulale hapa hapa. Sala ala nabi.
Bwana anasema tulale hapa hapa. Kuna wanafunzi bana.
Ya Allah, ya Allah.
Tusome Ayatul Kursi. Na kwa nini tunasoma Ayatul Kursi? Ni aya ambayo kila siku Muislamu anatakiwa aisome kama ambavyo anatakiwa asome Suratul Fatiha. Suratul Fatiha unatakiwa uisome kila siku, na Ayatul Kursi unatakiwa uisome kila siku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kwa Mwenyezi Mungu Ayatul Kursi hii iwe ni kinga na ziada kwa wale wote wenye kuandaa maulidi ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam azungumzwe. Baada ya hapo tufundishane. Misikiti mingi tunapomaliza kuswali swala fardhi tunamswalia nani? Mtume Muhammad. Sasa leo tuzungumzie hii moja. Mimi tena tukipata tutakuwa tena hadithi nyingine. Wawiya anna Abubakari ibn Mujahid, mmepona pale? Imepokelewa habari. Usifikirie ruya zote zikitoka huwa hazifai. Na tunasema imeanza na ruya haifai. Sawa? Mujahid anasema ata ilaihi Abubakari Ashibli. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Abubakari Shibli. Huyu Abubakar Shibli alienda kwa nani? Alienda kwa nani? Abubakari Shibli alienda kwa nani? Abubakar ibn Mujahidi. Wako Bakari wawili hapo.
Fadakhala ilaihi fi masjidi, akaingia msikitini. Huu msikiti ulikuwa ni msikiti wa nani? Wa Abubakar ibn Mujahid. Tuelewane vizuri hapo. Manake sisi wasoma maulidi huwa tuna majibu. Mambo yote tuna majibu. Kituuliza tujibu kwamba mbona mnafanya, tukwambia tunafanya kwa sababu mbona mnasema qiyam, tukwambia tunasema qiyam, sababu qiyam zina aina saba na hii ni mojawapo inaitwa qiyam hii tuliosimama inaitwa at-ta'zimu wal-ighadhatu wadh-dhafar. Hichi qiyam tulichosimama kinaitwa at-ta'zimu wal-ighadhatu wadh-dhafar. Tukakwambia. Kwa hiyo Abubakar Shibli aliingia kwenye msikiti wa Abubakar ibn Mujahid, faqama ilaihi, akamsimamia. Nani aliyemsimamia mwingine? Abubakar ibn Mujahid akamsimamia nani? Abubakar Shibli. Abubakar Shibli aliingia msikitini. Abubakar Mujahid yuko msikitini, alipomwona akasimama. Sawa. Fatahadatha ashabuhu, fatahadatha ashabu ibn Mujahid, wakaanza kunong'ona wale wanafunzi na watu waliokuwa katika msikiti, watu ambao wanamhusu Abubakar ibn Mujahid, wakaanza kunong'ona bihadithihima, kwa kuwazungumza, huyu jamaa mbona anamsimamia yule? Yaani maanake huyu Abubakar ibn Mujahid ndio alikuwa anaonekana ni bora zaidi, yule bwana mwingine afanyaje? Hajulikani, ni mtu hohe hai. Mbona shekhe anamsimamia huyo? Mbona anamsimamia? Waqalu lahu, wale wanafunzi na wale walikuwa msikitini wakamuuliza nani? Twendeni taratibu, ni somo hilo. Wakamuuliza nani? Abubakar ibn Mujahid akamuuliza, anta lam taqum li Ali ibn Isa, wewe hukusimama alipoingia nani? Hukusimama mbona? Na huyu jamaa tunamfahamu huyu ni mtu ndii, mbona hukusimama? Wataqumu li Shibli, na umemsimamia huyu, mbona huyu kusimama umemsimamia huyu? Faqala, akawajibu. Anayejibu ni nani? Fanana taratibu ni huyo. Akasema, ala aquma, ni kwa nini nisiwe na sababu ya kumsimamia liman yuadhimuhu Rasulullahi, kwa nini mimi nisimsimamie mtu ambaye anaadhimishwa na Mtume?
Rudia tena
Na nirudie. Kwa hiyo maana wako watu ambao sisi hapa sisi tunamwadhimisha Mtume, tunamwadhimisha, alafu kumbe huwa inatokea Mtume naye anafanyaje? Anawaadhimisha wengine.
Sallu ala rasulillah.
Mtu mmoja alikuwa anampenda sana kumswalia Mtume Muhammad, akimswalia sana mpaka usingizi wampitia. Siku Mtume sasa akamtokea usingizini, akaambia, nipe kinywa chako nikubusu. Alfajiri.
Sallu ala rasulillah.
Salieni Mtume. Tabasam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Siwezi kukupa kinywa changu kwa sababu kinywa changu kinanuka ya Rasulullah. Mtume sasa akasema, pamoja kwamba kinanuka, nielekezeni nikubusu kinywani. Basi yule mtu akaona Mtume sasa ananukia vizuri, kumnukisha pale. Basi Mtume alipokaribisha uso wake, yule bwana akageuza, Mtume akambusu kwenye shavu la kulia. Alipoamka huyu bwana, harufu ya busu ya Mtume ilisikika nyumbani kwake kwa muda wa siku 8. Yaani siku 8 harufu ile inasikika ya busu ya Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa sisi tunafanya maulidi hizi Kama nilivyosema, mashehe zangu, tunafanya michezo michezo, Mtume atakuja kwa jinsi hii.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tabassam.
Kwa Sheikh akamwambia alla aquma liman yu'adhibuhu Rasulullah. Inakuwaje mimi nisimsimamie mtu ambaye anatukuzwa na nani? Mtume Muhammad. Akasema, anamwambia raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi naumi, anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi? Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan, mtu yoyote akiniona usingizini ajue kafanyaje, kaniona live. Hadithi nyingine anasema man raani fil manami fasayarani fil yaqظa. Tunasema mtu akiniona usingizini itatokea siku moja ataniona wapi? Hivi hivi. Akasema mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini, faqala li, Mtume akaja akaninong'oneza akaniambia, akamwambiaje? Ya Aba Bakari, Abubakar nani? Mujahidi huyo. Idha kana fi ghadi, ikitokea kesho, fasayadkhulu alayka rajulun min ahli janna.
Allahu akbar.
Msikitini kwako atakuja kuingia mtu ambaye kaishapitishwa ni mtu wa wapi? Peponi.
Allahumma ij'al.
Allahumma Mtume anamwambia fa idha jaa, akija huyo mtu ukamwona ameingia, fanyeje?
Amin.
Faakrimuhu, mkirimu. Qala Ibn Mujahid falamma kana ba'da dhalika bilailataini, ilipofika baada ya ile siku ya kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilipita siku ngapi? Zilipita siku mbili. Yule bwana akaenda msikitini, anaangalia huyu mtu, anachunguza kimya. Siku ya kwanza, siku ya pili, ti si nimeeleweka? Nasema baada ya siku mbili, raaitu nabia sallallahu alayhi wasallam fil manami, nikamwona Mtume kafanyaje? Kafanyaje? Kanifuata tena. Mara ya kwanza alikuja kumpa habari kwamba kesho ataingia mtu msikitini kwako, mkirimu huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ni katika watu wa wapi? Wa peponi. Akaingia mtu msikitini, huyu bwana akamkirimu, akakaa. Siku ya kwanza ikapita. Siku ya pili akamwona nani? Mtume sasa akamfuata. Faraaitu nabia sallallahu fi manami, nikamwona. Faqala li, akaniambia ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, akramaka Allahu kama akramta rajula min ahli. Mwenyezi Mungu na wewe sasa nimekuja kukuombea dua, Mwenyezi Mungu akukirimu kama ulivyomkirimu yule mtu wa wapi? Wa peponi. Yule bwana kwanza mjaji uzalendo kamshinda, akaona hii mtume anania mara ya kwanza ananiambia akija nimkirimu, sasa hivi kaja kuniombea dua tena. Kwani yule mtu anafanyaje? Ana kazi gani yule nilomkirimu yule? Fakultu, nikafanyaje? Fakultu, nikamuuliza ya Rasulullah, hebu kwanza mtume usiondoke kwanza, hebu kwanza usiondoke kwanza. Bima stahaqa Shabliyu hadha minka, huyu Shabli amepata daraja hii, unasema tumkirimu kutoka kwako, ana jambo gani huyu analolifanya? Faqala, mtume akafanyaje? Mtume akasema hadha rajulun, Huyu ni mtu ambaye yusalli khamsa, huwa anaswali swala tano kila kipindi bila kupitwa. Huyo anaswali swala tano ni nani? Ni Shibli ambaye alikirimiwa, ambaye ni katika ahlu janna. Huyu jamaa ndio kwambia umkirimu huyu aliyoingia, ambaye wewe umemkirimu na Mungu amekukirimu wewe kwa kumkirimu huyo, ni mtu ambaye swali khamsa salawati. Inatokea nini sasa? Akishaswali swala tano inatokea nini? Inatokea nini hapo? Ehe. Huyu bwana kila anapomaliza kuswali yadhkuruni, anaswalia fi ithri kulli salati, baada ya kila swala ya Sheikh Sururu. Upo eh? Upo. Ndio maana mashehe zetu wakaweka baada ya swala tano, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi
ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Wa ala alihi.
Nimeeleweka au sijaeleweka? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumswalia Mtume ili tuwe kama.
Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama.